There is no reason why this republic of ours should not be where Singapore and the Asian tigers are.
Nasikia wale majamaa hawataki Singapore, ati wanataka kwenda Somalia. Wale ni watu akili sijui namna gani. Tunaelewana, my friends?
Mwingine anaitwa Dr. Oburu anasema tutaenda Canaan lakini tutapitia Singapore. Hii ni mambo ya kuchekesha, kwa sababu
Nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Wewe ukienda Singapore, sisi tuache Kenya, sisi tuache Kenya, tubadilishe maisha ya Kenya, maisha ya Kenya iwe laini. La mwisho, la mwisho.
Na tusidanganye Wakenya ati yo sasa tunawapeleka Wakenya Singapore. Wangapi wanataka kuenda Singapore bila pesa kwa mfuko? Nione kwa mkono. Iko mtu anataka kuenda Singapore bila pesa kwa mfuko? Iko mtu anataka kuenda Singapore bila chakula kwa meza? Kwa hivyo mnasema Singapore tawe. Singapore, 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 Singapore.
It's your time to choose the weakest Joshua or the strongest Joshua. It is your time to choose a Joshua older than Moses or a Joshua who is Moses' age mate or a Joshua younger than Moses. It is your time. Wewe mama, kila siku unaamka asubuhi, unaenda kuuza mboga yako ili upate karo ya shule. Unarudi kwa nyumba hauna pesa. Kijana wetu anaendesha bodaboda ili apate pesa ili alipe kodi ya nyumba. Anarudi nyumbani hakuna pesa. Baba yetu anaamka asubuhi anaenda jua kali ili apate pesa, ili apate pesa ya kulipa matibabu. Anarudi nyumbani hakuna pesa. Kisha mama na mtoto wanaangalia baba, wako na maswali lakini baba hana jibu. Wanajiangalia kwa nyumba, mtoto hawezi enda shule, mama hawezi pika chakula na baba mwenyewe ame lose hope. Kisha tunaambiwa ati tunaenda Singapore. Hauwezi enda Singapore ukiwa na njaa. Hauwezi enda Singapore kama huna karo ya shule. Hauwezi enda Singapore kama hakuna pesa ya matibabu. Wewe ukienda Singapore, sisi tuache Kenya, tubadilishe Kenya ili maisha wa Kenya iwe laini. La mwisho.
16 mwezi ujao tuone kama wale watu ambao walijaribu kuua Riggy G, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama watakuwa wamefikishwa kwa mahakama. Kama si hivyo, Kenya yote itatoka kwa maandamano, na hiyo maandamano ikitoka itakuwa inakuwa mara 10 ile ya Gen Z, na hii maandamano itahakikisha Ruto ameenda nyumbani hata kabla ya kufikia uchaguzi. Sasa nataka nchi yenye amani. Mwingine anaitwa Dr. Oburu anasema tutaenda Canaan lakini tutapitia Singapore. Hii ni mambo ya kuchekesha, kwa sababu Raila ambaye amelala na ambaye tulimpigia kura kila wakati, si ni kweli? Alisema tuna safari ya kwenda Canaan. Sasa Oburu anasema tutaenda Canaan tukipitia Singapore. Yaani wanaona Wakenya kweli, na wao wanasema sisi hatuna akili. Yule ambaye amepotelewa ni akili ni Ruto ama ni sisi?
Kile kitu Ruto anajua zaidi ni wizi, na ndio tunasema lazima mwaka ujao, vile mmeambiwa hapa, chukueni.
Nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi. Hii ni kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. And this particular program is making you an employer. It is not just for you and your wife. You are going to employ people. And as you do business more and more, you will employ more and more people. So those who are talking of creation of employment, this is one of the ways of creating employment for our people in the country.
So mimi ninasema, siwezi kusema baada ya rais kusema, I would have spoken more, lakini mimi ninawaambia ya kwamba hivi hapo tukiendelea mbele, we are going to talk to UDA.